Mwanafamilia wa Ukombozi, Mungu akubariki sana. Ni chukua nafasi kwanza ni mbariki Mungu kwa namna ya kipekee. Ametupa tena neema na ametupa tena upendeleo. Tumeona baraka nyingi sana kwa Yesu, kwa namna vile ambavyo anaendelea kututunza. Nichukue nafasi kukualika kwenye maombi makubwa sana ya kufuta roho za madeni. Na niseme tu kwamba kabla hatujaanza, wacha tumshukuru Roho Mtakatifu. Baba, tunakutukuza. Umetupenda kwa namna kubwa na tumeona mkono wako na tumeona fadhili zako, na mkono wako umekuwa ni mkono wa ajabu sana. Sifa na utukufu tunarudisha kwako Bwana Yesu kwa kutupenda na kwa kututhamini, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu wa maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Leo natamani tuombe ombi kubwa sana ambalo limekuwa likiwa na mateso makubwa sana, ambalo limeshambulia hatima za watu na watu wamejikuta kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya hii roho ambayo imekuwa ikitesa maisha ya watu. Na hii ni roho ambayo tunasema ni roho ya madeni. Roho hii ni roho ambayo kwa kweli imeshambulia hatima nyingi za watu. Maisha ya watu yameshambuliwa, hatima za watu zimeshambuliwa. Lakini madeni ni roho, madeni ni roho kabisa. Na hii roho imeshawahi kutesa watu wengi katika Biblia. Na leo nitapitia maandiko mengi kidogo na mkono wa Mungu unaenda kutusaidia. Lakini pia tunaenda kuomba kuona vyanzo vya madeni na namna ya kuvishughulikia. Kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4, na nataka nisome pale Wafalme wa Pili sura ile ya 4, na nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasema kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4, naomba tusome pamoja. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe utajua kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuita amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Akasema, nikufanyie nini? Niambie wako. Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje na jirani yako na jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta ya vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi mstari ule wa 5, basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Msikilizaji wangu, huyu alikuwa ni mke wa nabii, na Biblia inasema alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Huyu nabii alikufa na akaacha mama akamwachia madeni pale nyumbani. Na tunaona sasa huyu mke wa nabii anamfuata Elisha nabii amueleze changamoto ya namna ambavyo anapita kwenye hali ya madeni. Na Elisha alipata ufunuo.
Akamwambia akachukue chupa ya mafuta pale nyumbani na imimine katika vyombo vyote. Na wakati yule mwanamke alipoendelea kuwa anajaza vile vyombo vyote vilijaa, na Biblia inasema ya kwamba akaenda kwa Elisha akamwambia, sasa akachukua ile mafuta nenda kayauze, ulipe madeni na watoto wako wasiweze kuingia kwenye utumwa. Unaweza kuona namna ambavyo vita ni kubwa sana ya hatima hasa na watumishi wa Mungu. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikumbwa na roho ya madeni. Kwa hiyo roho za madeni ziko zinafanya kazi. Kumbuka madeni ni roho. Na natamani nizungumze kidogo sana juu ya roho hizi zinazofuatilia hatima za watu. Na hebu jaribu kujiuliza, ni mara ngapi umekopa ili ufanye project na mwisho wa siku zile project hazijafanyika? Ni mara ngapi? Lakini jiulize, ni mara ngapi unapambana sana ili ufike kwenye hatima lakini ufiki? Ni mara ngapi unadhamiria kabisa kuchukua pesa na unatamani kusema pesa hizi nitafanya kazi hii, lakini kazi haifanyi hiyo pesa? Ni mara ngapi? Jaribu kuona ni project gani ambazo unazifanya na zimefanikiwa. Jaribu kuona ni project gani ambazo zinashindwa kufanikiwa kwa sababu kila unapojaribu kuingiza madeni yanakufuatilia. Madeni ni roho. Madeni ni roho, ni roho, ni roho. Kwa hiyo usiposhughulikia roho ya madeni kiroho, unaweza kujikuta umekwama na haufiki kwenye hatima. Leo nina vitu kadhaa ambavyo nataka nizungumze. Hayo nizungumze kanuni 4 za Biblia zinazoweza kusaidia kutatua matatizo ya pesa na madeni. Nizungumze tu kanuni kama 4, na hizi kanuni nafikiri zitakusaidia. Namba 1, watu wengi hawana mpango wa matumizi ya pesa. Na kama huna mpango wa matumizi ya pesa, lazima madeni yatakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo na tunasema kanuni ya kwanza, pangia matumizi ya pesa. Au tunasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali sura 21 mstari wa 5, ufungue hiyo Mithali 21 mstari wa 5, utaona anakuambia mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Unaona? Unaona? Bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Kwa hiyo kama unafanya vitu kwa pupa, lazima utaelekea uhitaji. Maana yake una mpangilio. Una mpangilio wa matumizi yako. Kwa hiyo utatumia kwa pupa, na ukitumia kwa pupa utakuwa ni mhitaji wa namna isiyokuwa ya kawaida. Unaona? Yani utakuwa mhitaji. Utakuwa mhitaji wa namna isiyokuwa kawaida. Kwa hiyo fuatilia hiyo. Unaona? Usikimbilie kununua vitu kwa sababu vimepunguza bei. Panga bajeti na uifuate. Weka bajeti yako ifuate. Usifanye vitu kwa pupa, kwa sababu ukifanya vitu kwa pupa vitakuangusha na hautafika kwenye zile ndoto ambazo Mungu amekusudia au ndoto ulizopanga. Lakini kitu cha pili ni kwenye Mithali 22 mstari wa 7. Mithali 22 mstari wa 7 anasema, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Epuka madeni yasiyo ya lazima. Epuka madeni yasiyo ya lazima. Yaani epuka kukopa, epuka kukopa. Yaani vitu ambavyo sio vya lazima, sio vya lazima ambavyo ungeweza kuvisubiri. Hizi nakwambia ni roho ambazo zinafuatilia watu na zimefunga maisha ya watu wengi, hawafiki kwenye ndoto kwa sababu ya roho ya madeni. Umeona? Mithali 22 mstari wa 7 anasema, tajiri mtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa akopeshaye. Kwa hiyo utageuka kuwa mtumwa. Ukishageuka kuwa mtumwa, utashangaa haupigi hatua yoyote, kwa sababu wewe umegeuka kuwa nani? Umegeuka kuwa mtumwa wa kukopeshwa. Sasa usikubali kuwa mtumwa. Epuka, epuka, epuka. Kitu cha tatu, Mithali 28 mstari wa 22. Mithali 28 mstari wa 22. Biblia inasema, mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri, wala haufikirii uhitaji utakaomjilia. Haleluya.
Inatakiwa uwe na maoni yanayofaa kuhusu pesa. Wivu wa pupa zinazoweza kukufanya ufilisike. Wivu. Unaona? Anasema mwenye husuda hufanya haraka kuwa tajiri, wala afikirii uhitaji utakao mjilia. Usiwe na haraka. Yaani lazima ukae, mwambie Mungu. Jaribu kumshirikisha Mungu kwanza kabla hujafanya kitu chochote. Usiwe na pupa. Usiwe na pupa, yaani ile pupa ya haraka kuhitaji kufanya vitu. Wakati mwingine shirikisha mipango yako, tukuombee. Niambie mtu wa Mungu, nabii, nahitaji kufanya jambo 1 2 3, naomba uniombee. Kuna namba za WhatsApp tutumie, kwa sababu wakati mwingine mipango mingine unaenda nayo kwa pupa, ndio maana nakuangusha. Haujamuuliza Mungu bado. Kama huwezi kumuuliza Mungu, tuambie nataka nifanye jambo hili, Mungu nifanye fanyeje, nitoke tokeje hapa? Utapata ushauri, na wakati mwingine tutakuombea na utashangaa mipango inaenda. Sasa pupa, ile pupa ya kuelekea utajiri wa haraka ndio itakuangusha. Utajikuta tayari umeshaingia kwenye madeni na namna ya kutoka huwezi. Unaona? Namba 4. Unaona? Namba 4, Timotheo wa kwanza 6:8. Unaona? Anasema ila tukiwa na chakula na nguo tukaridhika na vitu hivyo. Kuna ile nguvu ya kuridhika. Sijakwambia uridhike usitafute. Lakini kama Mungu amekupatia, unaona nafasi kwamba ninaweza kula, ninaweza kuishi, kufanya yale mambo ya kawaida kabisa ambayo yanaweza kufanya ukayafanya wakati huko unawekeza pesa kwa ajili ya kufanya mambo mengine. Yani una chakula, una nguo, unavaa hivyo vitu na unavyo. Sasa anza kuweka akiba, anza kuweka akiba, anza kuweka akiba. Ile akiba itakusaidia kuweza kufanya kitu kingine kikubwa zaidi, na akiba itakusaidia wewe usiingize tena kwenye kukopa. Unaona? Biblia inazungumza juu ya akiba, na nitakuja kufundisha lile somo la nini? Somo la akiba. Somo la akiba. Lazima uwe na akiba. Farao aliota ndoto na akatafsiriwa ndoto kwamba uwe na miganda 7, miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Kwa Yusufu anamwambia sasa weka akiba. Nitakuja kufundisha somo la kuweka akiba. Kama unaweza kuvaa, kama unaweza kuishi ukala, kwa nini usijifunze kuweka akiba? Mwambie Mungu, naomba niweke akiba, nisaidie niwe na akiba. Ukianza kuweka akiba kidogo kidogo, maana yake tayari itakuepusha wewe kutoka kwenye roho ya madeni, itakuepusha wewe kutoka kwenye kukopa. Maadamu utaanza kufanya project zako kwa pesa yako mwenyewe ambayo umeitafuta mwenyewe, kuliko kufanya kuingia kwa kukopa na kuingia kwa taasisi za kukopa. Kukopa sio kubaya lakini ni chanzo cha kukuingiza wewe kwenye matatizo. Utajikuta uombi, utajikuta unaacha huduma, utajikuta unaanza kutafuta ufalme wa giza, utajikuta unajiingiza huko, ni kwa sababu roho hiyo inakufuatilia. Madeni ni roho. Madeni ni roho. Kwa usipokuwa makini kufata mambo yanayokuambia, utajikuta unazama. Utajikuta unazama na hizo project zako umezianzisha hazitafanikiwa. Kama una madeni, sahau kufanya project kubwa. Glory to Jesus. Na hapa hizi ni roho zinafanya kazi, kwa hiyo lazima uzifanyie kazi. Unaweza ukajikuta unaingia kwenye matumizi makubwa tu na wala hujaelewa. Ukajikuta unafanya mambo kwa pupa na unaingia kwenye madeni. Ukajikuta unafanya mambo bila kuuliza, unaingia kwenye madeni. Ukajikuta unabeba vitu huku, unabeba hivi vitu, unanunua vitu vingine ambavyo havina mpango, ni kwa sababu unaingia kwenye madeni. Ukajikuta una mipango, mawazo yako ulio nayo yanakutuma ukafanye jambo fulani, na hilo jambo analokutuma ukafanye, na wakati mwingine kumbe ufahamu wako tayari umeshakamatwa na ufalme wa giza kukuingiza kwenye roho ya madeni. Leo nataka tuombe. Kama kuna nguvu yoyote inakufuatilia ili kukuingiza kwenye madeni, hiyo nguvu acha iharibike kwa jina la Yesu. Kama kuna madhabahu yoyote ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina inayofanya kazi kuteka fahamu zako, kuteka akili yako, kukuingiza kwenye madeni, Kama kuna nguvu yoyote inakuvuta kwenda kukopa, inakuvuta kwenda kwenye matumizi ya ovyo yasiyo na mpangilio, kwenda kununua vitu vya ovyo sio mpangilio, hiyo nguvu tunaivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna nguvu inakufuatilia, unahisi kwamba kuna nguvu inakufuatilia, unakopa na wala haujiulizi na unashangaa tu umeshaingia kwenye dimbwi la madeni, hiyo nguvu wacha tuiangushe kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya madeni inayokufuatilia, inayofuatilia kwenye mikono yako, inayoingia kwenye mikono yako na kufuatilia, unakuwa na mikono ya kupoteza, mikono ya hasara, unakamata vitu vinapotea, hiyo nguvu tunaiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Ramanda rabashaka rabashika. Anza kuomba, ombea mikono yako, kata hiyo minyororo ya madeni kwenye hiyo mikono. I speak in the name of Jesus Christ. Ninakamata hiyo mikono, hiyo mikono yako inayopoteza, mikono yako ambayo imefungwa roho ya chuma urete, mikono ya watu mingine imefungwa chuma urete, hiyo mikono wachawi imefunga chuma urete. I speak in the name of Jesus Christ. Kila madhabahu yanayofanya kazi kwa siri katika ulimwengu wa roho ninaivunja. Shababa sandarabakota rekere shenderekere babasika rabashika. Nguvu yoyote inafuatilia mikono yako, kila roho ya chuma ulete iliyofungwa kwenye mikono yako, leo ninakata hiyo minyororo ya madeni kwa jina la Yesu Kristo. Rarashika babasika taraboshika. Hiyo madhabahu ya kichawi ya familia yenu ya ukoo inayosema na nafsi yako, inayosema na akili yako kwamba ukachukue fedha ufanye vitu ambavyo havieleweki, hiyo nguvu inayofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho ninaipasua kwa damu ya mwana kondoo. Shika baba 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 baba. Ninaona nguvu za kichawi ambazo zinahusika na miradi yako, kufanya hiyo miradi yako ishindwe, usiwe na proper organization ya miradi yako, proper organization ya miradi yako. I speak in the name of Jesus Christ. Hiyo roho imekuingiza kwenye roho ya madeni, leo naipasua kwa damu ya mwana kondoo. Rika rababa santa rababa shika rabo sheke. Nyota yako iliyochukuliwa kichawi, nyota yako iliyoibiwa, nyota ya pesa ambayo imetoweka, kila anayeshughulika na nyota hiyo, leo ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, huko alikoiba akaipeleka ili uweze kufanya kazi vibaya, ninaivunja kwa damu ya mwana kondoo. Rashanda raba korabashika rabashika. Kila nguvu inayofuatilia miradi yako, miradi yako naianzisha, lakini miradi yote imeandamwa na madeni. Kila hiyo miradi ya madeni ninaipasua kwa damu ya mwana kondoo. Wachawi na waganga na washirikina wamekutumia roho ya madeni ili waufilisike, hiyo miradi ife. Ninavunja hiyo nguvu kwa damu ya mwana kondoo. I speak in the name of Jesus Christ. Popote walikokukamata, walikokamata mikono yako, wakamata fahamu yako, wakamata akili yako, ili uanze kutumia pesa ovyo, uanze kutumia pesa kwenye matumizi yasiyokuwa ya kawaida, matumizi yasiyo, navunja huo uchawi, ninapasua kwa moto na kwa radi. I speak in the name of Jesus Christ. Ninang'oa hiyo madhabahu yote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rika baba sandara mokora. Rika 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 rika. I speak in the name of Jesus Christ. Ninakutenga na la deni. Baba, ule upako, tamka ule upako, ule upako wa Elisha uliomfutia yule mwanamke madeni. Baba, uje kwenye project zangu, uje kwenye mikono yangu, madeni yangu yote yafutike. Yesu, nifutie madeni yote, nifutie madeni yote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nifungulie mlango wa fedha nyingi ili madeni yangu yote yafutike. Yesu, nifungulie mlango wa fedha nyingi. Hebu anza kutamka, fungua milango ya fedha nyingi. Ninafungua milango ya fedha nyingi kwa jina la Yesu. Ninafungua milango ya fedha nyingi kwa jina la Yesu. Ninafungua milango ya fedha nyingi kwenye mikono. Nafungua milango ya fedha nyingi kwenye project zangu. Nafungua milango ya fedha nyingi kwenye biashara zangu, ili niweze kulipa madeni kuyakamilisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutoe kwenye hilo dimbwi la madeni. Ninakuombea mwanangu, Mungu akutoe kwenye dimbwi la madeni. Ninakuombea mwanangu, Mungu akutoe kwenye wingu la kukopa. Ninakutoa huko kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, tutakopesha wala hatutakopa. Sawa sawa na neno kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28. Baba, tunajiunganisha na neno hili ya kwamba tutakopesha mataifa wala hatutakopa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wacha neema ya Mungu imuinue mtumishi wako. Wacha mkono wa Mungu muinue mtumishi wako. Baba, mlipie madeni. Baba, mlipie madeni katika jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Mtu mmoja aseme amen, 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 amen. Nina ufunuo mkubwa sana Mungu amenipatia. Naomba wewe ambaye unafuatilia maombi haya, na kama unataka kutoka kwenye roho ya madeni na unapita kwenye roho ya madeni, naomba unitumie namba ya WhatsApp iko pale, naomba unitumie message. Nitumie message niambie hiyo hali ikoje, na inafanyaje kwenye kampuni yako, mpaka kampuni yako inafika mahali unaona kampuni yako inalemewa, kampuni yako inashindwa kufanya kazi na mtaji wako unaendelea kushuka. Vitu vingine ni vitu vya kiroho, lazima tuombe kwa sababu ni vitu vya kiroho. Na nitumie WhatsApp na nitakujibu na nitapata muda wa kuomba na wewe, na utashangaa milango inaanza kufunguka mikubwa sana. Lakini kama unatamani kutoka kwenye ile madeni, ni muhimu sana jipange, utafute sadaka yako maalum kabisa. Mwambie Mungu, natamani nitoke kwenye roho ya madeni, na utashangaa Mungu anakutoa kwenye roho ya madeni kwa namna nyepesi sana, na Mungu anafungua mlango. Nisikie sauti ya Mungu, natoa sadaka, utamuona mkono wa Mungu ukienda kutenda kazi. Ni Prophet Thadeo, na Mungu akubariki sana popote pale unaponisikiliza. Endelea kutufuatilia maombi yetu ya usiku na maombi yale ya asubuhi. Ni maombi ya baraka sana. Lakini zaidi ya yote nichukue nafasi kabisa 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 kukualika kwenye makongamano yetu yanayoendelea hapa kupitia makongamano yetu kupitia madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, makao makuu HQ hapa ni Gairo, Morogoro nchini Tanzania. Na mkono wa Mungu unaendelea kuhudumia watu wengi, na Yesu Kristo aendelee kudhihirika kwa utukufu wake. Nikutakie siku njema yenye baraka na yenye fanaka. Shalom, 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 shalom.